Habari, mimi Bakari Saidi Sheghembe, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza mfumo wa mishahara kwa kutumia Excel. Tutaanza na kujifunza kwenye video ya kwanza jinsi ya kuingiza data, kutafuta jumla ya mshahara, kutafuta kiwango cha juu, kutafuta kiwango cha chini pamoja na kutafuta wastani. Pia katika video ya pili tutaangalia jinsi ya kuongeza masaa ya ziada kwa mfanyakazi, overnight au per diem, na kufanya logical test kwa kina, na pia tutaangalia jinsi ya kutafuta nyongeza ya mshahara kwa masaa ya ziada ambayo mtu amefanya kazi. Kwa kumalizia, tutamalizia na video ya tatu ambayo tutajifunza kitu kinaitwa relative referencing pamoja na absolute referencing. Karibuni sana. Siku ya leo tunaangalia kipindi maalum cha Microsoft Office Excel ambapo tutajifunza kutengeneza payroll system kama jinsi ambavyo mmoja wenu aliomba. Payroll ni kitu gani? Payroll tunasema ni mfumo ambao unamwezesha mtu kuweza kutengeneza mishahara. Ni mfumo wa ulipaji wa mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunaweza kuandika hapa mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo itakuwa kama title yetu. Alafu kisha baada ya hapo tutakuja tutaangalia jina la kwanza, tutaangalia jina la pili la wafanyakazi, alafu tutakuja tutaangalia mshahara kwa saa moja la kazi. Kwa hapo mnaweza kama mmeweka utaratibu wote, mshahara kwa mwezi, mshahara kwa wiki. Alafu unakuja unaangalia ni masaa aliyofanya kazi katika wiki husika. Alafu baada ya hapo tutakuja tutaangalia jumla ya kiwango cha fedha cha kumlipa, jumla ya malipo. Okay, kwenye upande wa majina hapa kama nilivyokuambia unaweza kutengeneza majina mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza kaita huyo mfanyakazi namba moja. Kwa hiyo utaandika majina yako. Hii tunaandika tu kwa ajili ya, na mkumbuke ili uweze kujumlisha natakiwa ushikilie control alafu bonyeze na enter ndani ya wakati mmoja. Pia baada hapo tutakuja jina la pili tuite kazi. Kwa hiyo ataitwa mfanyakazi moja kazi moja, mfanyakazi mbili kazi mbili, na utaratibu utaenda kama hivyo. Unashikilia control enter, baada hapo unateremsha. Tuseme tunafanya kazi yetu kama 20 pale, kwa tuende hadi pale. Mshahara kwa saa moja, hapo utaingiza namba tofauti tofauti, lakini hapa sasa unaandika kiukweli huyu mtu kwa saa moja anatakiwa kulipwa shilingi ngapi. Kwa hapa mimi naingiza namba ili iweze kusaidia katika hizi, katika 45 nyingi sana. Utapanga mwenyewe mishahara jinsi unavyopendelea iwepo. Kwa hapa tunajaza haraka, tutajaza haraka, tutajaza haraka, tutajaza haraka. Okay. Kwa saa hawa watu wanalipwa hicho kiwango na masaa ya kufanya kazi ndani ya wiki nzima. Kwa tunaangalia labda kwa hiyo wiki ilikuwa inaanza tarehe 1 Januari. Kwa tutaangalia masaa ambayo mfanyakazi anakuwa ameyafanya ndani ya hicho kipindi chote kizima. Kwa tuseme kwa wastani watu wanafanya kwa wiki masaa 42 mfano, au masaa 40. Kwa watu wanaweza kalifa masaa 39, huyu anaweza kaa alikuwa mfanyakazi mzuri masaa 48, mwingine masaa 45, 43, 42. Kwa hiyo hii ndo jumla masaa ambayo wamefanya kazi.
Kwa hivyo ama baada ya hapo utakuja kuona hizi ni malipo. Kwa malipo haya inabidi ujue jinsi ya kuyaweka katika mfumo wa pesa. Kwa uta select yote, unakuja hapo kwenye general settings, I mean kwenye general katika namba, kwamba ipo katika utaratibu wa general, unakuja hapo unachagua accounting formats na kwa sababu ni Tanzania, kwa sisi tunalipana Tanzanian shillings, unakuja unazitafuta hapa mpaka unazipata, au kwa hapa juu unaanza kuandika T alafu unashusha chini kwa kubonyeza down arrow, unakuta na TZS, alafu decimal places au viwango vya desimali vionekane viwili. Kwa pale ukiweka okay, huyu amelipwa zile pale Tanzanian shillings. Okay, ukija hapa kutafuta jumla ya malipo, kwa hiyo inakuwa tu ni saa moja anatakiwa kulipwa shilingi ngapi, jumla ya masaa aliyofanya kazi. Kwa nitachukua, tunaandika equals, nitachukua hii alafu nitakuja nitazidisha kwa huyu hapa, nabonyeza enter, itakuwa ni huyu na huyu, lakini ili niweze kuikopi kote, unashikilia tukaweka mshale chini, unavuta hadi mwisho. Basi. Ama kumalizia, tutahitaji labda kujua mtu anayelipwa mshahara kiwango cha juu. Tutahitaji taarifa ya kiwango cha chini na tutahitaji taarifa ya wastani. Kwa upande wa kiwango cha juu, hii ni rahisi. Unakuja hapo unaandika equals, unaandika max. Ukianza tu kuandika max inakuja ile alama, ukibonyeza tabu inajimalizia, halafu unashika una select kuanzia seli ya kwanza hadi seli ya mwisho ambayo unataka kutafuta hao watu. Kumbuka kwamba formula unaweza kuiandikia hapa, unaweza kuiandikia hapa, lakini inashauriwa zaidi kuandikia hii sehemu ya hapa juu. Okay, kwa pale tayari. Alafu kwa kiwango cha chini, yes, kama utakuwa umeotea inakuwa ni minimum. Kwa unaandika tu min, ukibonyeza tab inajimalizia. Alafu na yenyewe pia utachukua zile cell zote, utakuja pale utafunga, unabonyeza enter. Na kwa upande wa wastani tunasema average, kwa unaandika average. Ukianza kuandika tu average inatafuta wastani, alafu unakuja unazichukua tena zile seli zako hadi mwisho, unafunga, unaweka enter. Kwa hiyo tushapata wastani wa mshahara, tumeshapata mtu anapata mshahara kiwango cha juu, tumepata mtu ambaye anapata mshahara kiwango cha chini. Endapo tutataka kutafuta wastani kiwango cha juu cha masaa ya kazi na huko kwingine kote, unakuja una select hizi kama hivi, alafu unakuja hapa chini unavuta, unavuta, automatically inazicopy zile formula. Lakini tukumbuke tu kwamba hii column ya hapa number formatting yake ilikuwa ni general, kwa unakuja hapa unaweka general, automatically inamaliza. Na kwa hii column ya mwisho hapa ilikuwa ni wastani, tunapunguza kiwango cha desimali kwa kubonyeza ile sehemu pale. Kwa wastani watu wamefanya kazi masaa 42. Kwa wastani mishahara uliolipa ni 174,970, na mtu anayelipwa kiwango cha chini kabisa cha mshahara ni huyu ambaye amepata 36,000. Mtu ambaye amelipwa kiwango cha juu kabisa cha mshahara ni huyu ambaye amepata 360,000. Asante, endelea kunisikiliza, utaangalia video inayofuata. Kwa sasa save kazi yako, na hii ni rahisi, unakuja tu hapo una click kwenye save, unaandika jina la kazi yako. Kwa hiyo tutaita mishahara moja, mishahara moja. Asante kwa kuwa pamoja nami. Endelea kufuatilia video zetu kutoka swahiliacademy.com. Pia usisahau ku subscribe to our YouTube channel au kujiunga pamoja nasi, like our page katika Facebook, follow us on Twitter na uzidi kusambaza elimu. Asante sana.